Bomoa hiyo nyumba nimejenga upya. Akaniambia sitaweka watoto kaburini bila kujenga nyumba.
Hii nyumba ya rent, bomoa ile ulikuwa umerent na uwajengee ingine,
Hiyo nyumba ya rent wakaniambia kwa nimerent inabidi nijenge ingine mpya. Before ndio nitoe watoto mochari.
na ukafanya hivyo.
Nilifanya hivyo, wazee walikaa, akawaambia msitani wangu chifu akiwa ni Kennedy Kinara, akakuwa kwa hiyo kikao huko kwa mjomba, akawaambia huyu kijana wakichukua jukumu kujenga nyumba, na huyu mwenye ameua watoto ni mke wake, na huyu mke ndiye anatakana asomee nyumba. Sasa akibomoa nyumba wajenge, atakuwa anamaliza hii boma. Kaambia mtakuwa mfuate kimila, wanawamaliza. Sasa wakarudi chini wakasema
So kwa kimila haikuruhusu mahali hiyo watoto mahali wameuawa, wewe kama baba mzazi ujenge nyumba ingine, kwa sababu pia si kwako,
haikuruhusu wewe hiyo nyumba ikuwe hapo, nijenge nyumba ingine fresh. So kwangu tena ikabidi sheria inakataa nyumba yenye imeuawa kila mahali popote tu penye nini imefanyika kama hiyo, kimila inakataa, lazima hiyo nyumba itolewe na ijengwe mahali pengine.
sheria inakataa. So hiyo nyumba ilibomolewa.
Bado haijabomolewa, lakini imetoka pale. Bado vile walipata issue hizo, walipinga pinga hapo, wakakuwa wakali, wakagongana, wakagombana hapo. Lakini hiyo nyumba vile naionaga, sababu ni njia, nikipita nikienda Kiboso ama nikienda church naiona tu bado iko pale. Na hapo tu ya Magilini hapo opposite kwa Maenge hapo hiyo. Hapo ndio nilikuwa naishi.
Wewe mwenyewe uko na ndugu,
Ndugu yangu mwenye niko naye hapo, na yeye mwenyewe ajielewi, baada ya kitu yake yenye ameweka mbele ni pombe. Hata vile saa hii niko na hivi, nimemtibu kwanzia nizike watoto, nimepeleka Mbale,
wewe ndio unatibu yeye tena,
mimi ndio nimetibu tu huyo ndugu yangu.
mko tu wawili.
Kwa watatu, msichana amekuwa naye akinisaidia matanga, amewaleka huko Kisii. So baada ya matanga alienda. So nimemshughulikia, naona sasa mwili imeanza kurecover. Ile nimepeleka Mbale, akaniambia nini imeharibu bangi yenye alikuwa anakunywa na pombe imeharibu kifua, imeoza. Akaniambia nitafute ni nine ya nini 9,000 nipeleke stani nyingine huko nini Kakamega. Akaniambia nipeleke Kakamega wamrudie waone shida yake ni nini. Lakini nashukuru kanisa ilifanya kazi nzuri, maombi imefanya kazi, anafanya nini, anaendelea kwa sawa, hata kama angali na hiyo uchungu, lakini ile kazi
Kwa sasa hivi huyu ambaye alikuwa ni mke wako ambaye aliua hii watoto, kufikia saa hii aliwachiliwa ama ako ndani?
bado hajaachiliwa, bado ako ndani. Hata Alhamisi nini Wednesday walikuja wakanichukua, nikaenda pale kwa sister, kwa chief huko Kapsengere, nikaenda kutengeneza ripoti ya kumchunguza, ya sababu alikuwa kwa daktari. Daktari ndiye alikuwa anaongea na mimi akiniuliza shida ilikuwa nini, kichwa yake ni mbaya ama ni nzuri. Nikamwambia mimi miaka 3 yenye nimekaa naye sijaona issue yoyote kwake. Sasa ni kitu yenye nilishtukia tu imetendeka. So hajafunguliwa bado angali rumande, bado hajakaa nini.
Na kwa ukoo yenyu, labda kwa sababu ya hili tendo lilifanyika, labda wazee walikuja wa ukoo, iko kitu kama hiyo kimefanyikako huko nyuma, ama tu ni hapo walisema tu ni kwako imeanzia?
Kwangu tu penye imeanzia kwa hiyo kina madama kina huko sijasikia hiyo kitu, imeanzia tu kwangu. Haijawahi kuwa. Haijawahi kuwa.
Hii watoto ulizika wapi?
Peleka makaburini huko Kisumu.
Wewe mwenyewe hauna makao,
Na sina makao pa kuishi, sina boma, naishi tu kwa rental.
na pia wewe ni mlemavu.
Hata mimi pia mimi ni mlemavu.
Asante. Jiandikisha kwa kikundi yote ya walemavu.
Niko kwa disability, ninakaanga pale Gambogi. Tunakuanga huko kila Alhamisi tunakuanga kwa mkutano.
Asante. Kuna maswali tutaendelea nayo kwa sababu tunataka ikuwe kwa maktaba yetu, lakini wacha tuende kwa mchungaji aliyefanya mazishi ya hao watoto ambao ni huzuni, ambayo waliuawa kikatili na mama yao mzazi, si mama wa kambo, ambayo mnaona ndugu Francis yuko hapa na anajieleza kwa sababu.